God have mercy.
Sasa wewe vipi mwanangu? Nimekutafuta muda mrefu huku mara kule, mara kule kwenye kahawa kijiwe cha kahawa kule, pote nimefika sikuoni. Ulikuwa wapi?
Wewe bana, mimi nilikuwa naangalia mambuzi nyumbani kwa imekata, nimeenda kuyafunga funga. Nina rafiki yangu ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu,
Sawa kabisa.
na huyo rafiki yangu huwa anafanya nishughulisha kufanya biashara kidogo kidogo, hii biashara ndogo ndogo kabisa hii, sawa.
Sawa.
Sasa bahati mbaya ameishiwa, yani biashara imemyumbia, yani tuseme kama vile amefilisika, tuseme hivyo.
Sawa kabisa.
Sasa nilichokuwa na kuomba bosi wangu ambaye ndo rafiki yangu wewe, nilikuwa naomba ungemsaidia kidogo, angalau ka pesa kidogo kamkwamue kama kumsaidia, unaona, ili aweze kuanza shughuli zake kama alivyokuwa anafanya. Akia mama tena kweli.
Lakini kijana huyo unamwamini?
Nakwambia hivi tena vizuri sana, namwamini, yani ni sawa na mimi kama unavyoniamini, namwamini kama unavyoniamini sana.
Make vijana wa siku hizi hawaaminiki kivile. Unaweza ukampa pesa yako akapiga kona, kwa ukajikuta amekuingiza katika hasara ambayo ulikuwa hutegemei. Awe mwaminifu.
Rafiki yangu, usiwe na wasiwasi, muamini yeye, niamini mimi, kwa sababu ninamtetea nikijua kwamba hawezi kufanya tatizo lolote kuhusu hiyo pesa.
Kwa niaba yake ambayo umesimama kama wewe, nitakuamini wewe kama wewe. Sisi tunaelewana vizuri?
Tunaelewana ndio?
Nitamsaidia.
Sawa kabisa. Sawa.
Nitamsaidia.
Sawa kabisa.
Lakini katika kusaidia huko sijaelewa anahitaji msaada gani? Maana kuna msaada ule ni wa kurejesha baada ya muda, na kule kuna msaada ambao ni wa kumpatia kama kumsaidia kumpa.
Hapana, yeye anahitaji msaada wa kumwazima pesa afanye kazi, anakurudishia hela yako, anakurudishia bila tatizo kabisa.
Aha. Sawa.
Ni kumkwamua tu kwenye hilo janga lililomkuta la maisha kushuka ya kibiashara, anakurudishia, hakuna tatizo kabisa, anakurudishia pesa.
Hilo haina tatizo.
Sawa.
Haina tatizo, ni jambo jema kwa sababu binadamu tumeumbwa kupushiana pale unapoona mwenzako tayari kashayumba.
Unaona sasa, yani wewe rafiki yangu kwa kweli, haki ya mama.
Unaona bana? Kwa hiyo labda tunaweza tukaenda kumwangalia ili
Twende. Hakuna siku iliyoniingia kwenye moyo kama siku ya leo. Bana, naona huyu hapa bana. Beni. Wewe Beni wewe. Njoo hapa bana. Na wewe unakuwa na mawazo jamani, usiwe na mawazo bana namna hiyo. Usiwaze sana. Unasikia? Unapowaza sana mimi unanitia moyo uchungu. Unaona. Rafiki yangu bwana. Yule jamaa ndo huyu unapomuona ameisha kama senene wa kiangazi. Yaani kwa usiwe na mawazo ya namna ndo huyu.
Kwema. Safi, habari. Kuwa na moyo wa kiume. Hizo ni changamoto ambazo kwa kila binadamu anazipitia. Sawa? Kwa hiyo usiwe mnyonge kupita kiasi. Uvumilivu tu ndo uwepo. Lakini kama tulivyozungumza awali, kama shilingi ngapi anaweza kahitaji?
Eti bwana rafiki yangu, we unataka shilingi ngapi? Hapa tayari sasa mambo yamekaa sawa. Unataka shilingi ngapi? Uzungumze sasa.
500,000.
500,000 tu.
500,000.
500,000 mpe. Achape kazi.
I say, kwa nafsi binafsi,
Naam.
500,000 itakuwa mtihani, itakuwa ni changamoto kwa sababu kumwamini moja kwa moja 500,000, 500,000 kumbuke mzigo, 500,000 mzigo rafiki yangu.
We. Sawa. Sasa unasikia, na wewe usiwe na haraka sana, biashara yako ni ndogo. Si uombe hata 100,000, 200,000, 500,000, unataka kwenda kununua gari. Ii jamani, wewe si unauzaga matembele ni mchicha mchicha mmo sokoni na matole. Sasa 500,000 unataka kununua mashamba ya matoleti. Omba hela inayotosha utakayoweza kurudisha, utakayoweza kuhimili kitikazi zako. Wae bana.
Basi kakaangu, ndugu yangu, hata 200,000 zitamtosha.
Angalau eti.
200,000, 200,000 angalau ipo katika mfumo mzuri, hiyo yenyewe nitaweza kumpatia.
Ah, basi. Hiyo ndio hela unayoiweza. Umekongoroka hivi utaanza kwenda kunywa masupu nini, unaimaliza, unarudi.
Sasa
Ila kweli.
pesa nampatia
Sawa kabisa.
200,000 hii hapa ndugu yangu, kakwamue mambo yako, mipango yako iweze kwenda katika sehemu nzuri, angalau urudishe hali yako. Lakini pia natamani kutambua kwamba hiyo hela atairudisha ndani ya muda gani.
Ah, kweli hapo na penyewe hapo pana kashida kidogo. Eti wewe hii hela unayoifanya ya biashara yako ni lini unairudisha? Unamrudishia hela bosi huyu, bake sio kwamba amekupa jumla, inarudi hii hela. Ugende kuichezera mubagolegole.
Nadhani uhakika kwa kuwa hela nimeipokea siku ya leo, basi kesho ndio inaweza ikaingia kwenye mfumo kuizungusha.
Sawa.
Basi nadhani kama kesho kutwa hivi nadhani naweza nikawa tayari nishaipata hela yako.
Uhakika upo?
Uhakika upo.
Upo. Kwa kuwa amesema yeye upo, anajua maana biashara yake hatuwezi kuingilia, na yeye anafahamu kabisa kwamba hii hela amepewa ili akafanye kazi. Upo, kesho kutwa njoo chukua hela yako. Hakuna shida.
Basi sawa, hiyo haina tatizo.
Naam.
Hiyo haina tatizo.
Bila
Basi haina shida, akafanya kazi kijana.
Basi nashukuru.
Basi
Asante.
shida. Bwana, wewe nenda, usianze mawazo tena.
Asante rafiki yangu.
Heri umepata, nenda kafanye kazi, sawa? Bana. Sasa rafiki, mimi naona ulichokifanya ni kizuri. Ndio hapa sasa.
tumefika.
Sasa si ni hapa. Kwani unafikiri ni wapi? Ni hapa.
Pata hela yangu sasa. Fanya haraka, hela yangu nahitaji.
Na wewe naye bana, kahela kako unapata.
Nataka hela yangu.
Na kama vile mlango umefunguliwa, lakini poa. Wale kawaida kwa watu bana. Hauongei? Asante. Yaani 200,000 tu tayari umekuwa kabubu. Mama yangu miaka 30. Yaani leo sijui.
Wewe vipi tena? Leta hela yangu.
Bwana amesema uende wewe mwenyewe, nenda akakupe hela yako.
Unasemaje?
Nenda kupe hela yako.
Oa, leta hela yangu. Oa. Nipe hela yangu. Nihitaji hela yangu. Asa mbona ongea na wewe. Ya Allah subhana. Unasema? Sio hivyo rafiki yangu. Mimi hapa nimekuja kujulia hali, kuyatambua maendeleo yako, Kama naendelea vizuri, angalau nikuongeze tena kamtaji kawe kakubwa. Kwa hiyo naomba kukupa kahela haka ili uweze kufanya biashara yako vizuri.
Hapana bosi, mke wangu alinichanganya familia.
Ah, shenzi kabisa, kumbe unaongea. Wako huyu hapa.
Jamani, jamani. Kitu kweli. Na wewe naye ulipe hela za watu. Mimi mpaka mnanigonga gonga hapa, mnanisukuma sukuma. Wewe unafikiri mimi siumii? Unapenda kukopa kopa hela, hela yenyewe ndogo hivi. Umeipeleka wapi hela? Ya? Tulete hela. Yaani leo
Naomba hela yangu. Naombeni hela yangu.
wewe nayo usikorome. Mtu wako si ni huyu hapa. Mwambie akupe.
We. Tuliza hilo domo lako kama kinu. Hela yangu hujui iliko toka. Naombeni hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Ah, ya Rabbi subhana. Yaani 200,000 tu umekuwa bubu. Je, ulivyokuwa umesema nikupe 500,000? Si ndio ungezimia kabisa. Naombeni hela yangu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba umerogwa baada ya kupata hizo hela? Hawajarogwa wakina Baharesa, wewe 200,000 umerogwa mpaka ukawa bubu hivi. Au unanichonganisha mimi nipate kwenda kufungwa gerezani? Ako ka 200,000 tu kamekuzuzua namna hii mpaka umekuwa bubu hivi kweli? Tutoa hela na vimacho. Ah.
Wewe bado uko hapa? Mke wako amekamatwa ugoni huko, wamemkamata huko ugoni. Aliyekuwa naye ameambiwa alipe 500,000.
500,000?
Wewe.